Yes, Salma, sisi kutoka hapa Hotel Verde Zanzibar. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Simai Mohamed Said tayari tupo naye hapa na tunaanza mazungumzo yetu moja kwa moja kutokea hapa. Na kubwa, Mheshimiwa Simai, nadhani ulikuwa Wizara ya Elimu, na katika mabadiliko ambayo Rais anaendelea kufanya hapa na pale, umetua kwenye Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Kwanza umeshaizoea wizara?
Siwezi kusema nimeizoea, maisha ni kujifunza. Kwa hiyo tupo katika gurudumu la kuweza kujifunza, kuwa karibu na wafanyakazi, lakini pia kujua mazingira kwamba nini kinachohitajika. Lakini mipango yetu tunayo kama serikali, na mimi kama agizo alilotoa Mheshimiwa Rais, tunataka tuwe wabunifu. Kwa hiyo tunakuja na mikakati tofauti ambayo tupo katika harakati kukamilisha.
Yes, utalii tunaona ni kitu kikubwa sana hapa Zanzibar. Hata ukipita, kuna mtu alikuwa ananitania kwamba kuna sehemu nje kidogo ya mji ukienda unawaona wazungu wengi kuliko watu weusi. Yaani anasema kuna maeneo hapa Zanzibar kwa nje kidogo ya mji, ni nje ya mji, sio katikati ya mji, lakini ukienda unakuta wazungu ni wengi kuliko Watanzania ama Wazanzibari. Hii inaonyesha kwamba utalii ni kitu kikubwa sana Zanzibar. Kwenye takwimu mlizonazo kama serikali, utalii unachangia kiasi gani kwenye pato la Zanzibar kwa mwaka?
Asante sana. Kwanza kabla sijaanza kujibu maswali yako, nianze kwanza kwamba kuwasalimu Watanzania wenzangu na ndugu zangu wa Zanzibari, assalamu alaikum na habari za asubuhi. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kwa kuwa tupo katika msiba, ndugu zetu wamepoteza watu kule Bukoba katika ajali ya ndege. Kwa hiyo naungana na viongozi wetu wote wawili wa kitaifa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia, na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Watanzania wote, kwa sababu kama unaona katika magrupu ya WhatsApp na maeneo mengi, magazeti, kila mmoja analizungumza hili. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa pole na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kurudi katika swala lako, kwanza niseme kwamba ni kweli Zanzibar tunategemea sana utalii katika biashara yetu, na ni biashara ambayo imekuwa ni muhimu na ina muda zaidi ya miaka 30 tangu imeanza kunyanyuka, na Tanzania kwa ujumla. Kujibu swala lako kwamba ukienda nje ya mji kuna maeneo ukienda, kwa sababu ni fukwe ambazo zamani ilikuwa ni beach na ni jiwe, watu wakilima maharage, kunde na vitu vingine. Sasa hivi maeneo ya ardhi matumizi yake serikali imeamua kubadilisha, kuna mahoteli. Na zipo hoteli ambazo zipo karibu na vijiji na zipo hoteli ziko mbali na kijiji. Sasa kwa mfano ukienda Kiwengwa, kuanzia Kiwengwa polisi mpaka unafika Matemwe, vijiji vilokuwepo ni vichache sana. Vipo vijiji vya Kiwengwa, vya Matemwe vile vidogo, lakini vimekuwa kutokana na biashara ya utalii yenyewe. Sasa ukichukua jumla ya wageni kama hoteli 10 au 15 zina wageni zaidi ya 200 300, unakuta sasa wageni kama watashuka beach. Na kwa kweli ukimweka beach mzungu na mtu wa kawaida, raia Mtanzania, mtu Mwafrika, utamwona mzungu mwanzo, kwa sababu kutokana na nature vile alivyo watakuwepo. Kuhusu sekta ya utalii inachangia kiasi gani katika pato la nchi? Kwa takwimu tuliokuwa tunazo ni zaidi ya asilimia 29 mpaka 30. Kwa hiyo ni sekta ambayo ni mtambuka, inaungana na sekta nyingine ya biashara. Katika dira yetu ya nchi tumetambua kwamba tunasema the Zanzibar Poverty Alleviation Plan, na kuelekea huko miaka mbele tumeidentify maeneo matatu: sekta ya utalii, biashara na huduma. Sasa ukiangalia hata biashara yenyewe pia, ukiagizia container vyakula kama utakapoleta, kwa hiyo utakuta moja kwa moja kwamba vile vyakula pia utauza katika maeneo ya utalii. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana na ni sekta ambayo tunategemeana na wenzetu kuanzia Tanzania bara na Zanzibar. Sisi mara nyingi tumecoin it the bush and the beach. Asilimia 60 ya wageni katika wageni 100 kama watakuja Tanzania watashuka Kilimanjaro kwenda Ngorongoro, Tarangire, Manyara, Serengeti, Selous. Kwa katika wale 100, 60 watakubakia Tanzania bara wakarudi, 40 katika wale watakuja Zanzibar. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo tunapoitangaza Tanzania lazima tuende kwa pamoja. Tunasema kama njoo Tanzania. Lakini sasa hivi tumeanza kuona shift kwamba wageni wanaanza kuja Zanzibar, lakini pia wanalala Zanzibar. Wanaondoka hapa saa 1, saa 12:30 asubuhi au saa 1, wanakwenda zao Mikumi, wengine wanakwenda zao Manyara na Ngorongoro, wanarudi siku ya jioni.
Kwa hiyo mtu analala hapa anakwenda kule. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu sisi kwa sababu lilikuwa halifanyiki katika miaka nyuma. Kwa hiyo tumekuwa kama ni twin destination, tunaweza mtu akawa na options. Lala katika fukwe za Zanzibar, unaweza ukaone simba alafu unarudi. Mbali ya kule unaokuja hapa. Kwa hiyo mtu kama ana siku 3 au 4 Zanzibar anakuja hapa, lakini anapata pia kwenda kuona wanyama.
Okay. Wale ambao mnatufuatilia vizuri sana ni kwamba tuko Verde Hotel hapa Zanzibar, na tukuhakikishie tunaonekana vizuri kabisa kupitia Wasafi TV, lakini tunasikika Wasafi Radio na mitandao yetu ya kijamii, YouTube channel yetu Wasafi Media, Instagram yetu Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV wenyewe tunasema chombo kwa hewa, na hii ni yetu sote. Mheshimiwa, kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, jana, leo na kesho. Sasa swali langu linakuja kwenye jana, leo na kesho katika eneo la utalii. Kuna utalii wa kihistoria, nataka kujua uhifadhi wake unaendeleaje, na hasa jumba la maajabu ambalo limekusanya watu wengi sana duniani kuja kuona maajabu yake. Tulijua lilipata mushkeli, lakini maendeleo ya uhifadhi wake ukoje na maeneo mengine ya kihistoria?
Nakushukuru sana. Kwanza tunapozungumza historia ya Zanzibar ni vizuri pia tukajua Zanzibar imetokea wapi.
Ndio.
Historia ya Zanzibar hadi karibuni pia tulikuwa tunagundua sisi kwamba Waarabu walikuja katika karne hii ya 18, I mean almost. Na mji mkongwe tuseme ambao ni sehemu ya urithi wa dunia, una majumba unayoona yale yamejengwa kama miaka 200 na kitu na ushehe. Na kabla hapo tulikuwa tunajua Wareno wamekuja kwenye karne ya 14 mpaka 15. Na karibuni tulifanya masuala ya uchimbaji, nasema arkeolojia, katika ile eneo la Ngome Kongwe. Na tukagundua kwamba tukaenda kama mita moja tukagundua vile vyuma ambavyo zamani kwa kuna ile bububu railway ikipita kutoka pale. Tukaenda tena chini kidogo tukaona zile pottery glass ambazo yule profesa anaitwa Mark Horton kutoka Uingereza alipoangalia tu moja kwa moja akajua hii ni ya karne 10.
Okay.
Kwa moja tukagundua kwamba ndani ya mji mkongwe kulikuwa kuna wakazi wanaishi katika zaidi ya katika karne 10 mpaka kwenye kutoka karne ya 8 mpaka kuja huku nyuma, ambapo tulikuwa tuna gap, hatujui nani hasa alikuwepo.
Okay.
Kwa na hawa watu inawezekana walikuwa ni watu ambao ni Washirazi ambao asili yao kutoka sehemu ya Persian Gulf wa Iran, ambao walishuka chini huku, walikuwepo katika maeneo Unguja Ukuu. Hasa kwa bahati mbaya nzuri tukinaweza hatuna uthibitisho kamili kwa nini walitoka Unguja Ukuu wakahamia Mji Mkongwe. Sababu moja kuu tunasema ni kwa sababu ya bandari. Ukiangalia eneo la Mji Mkongwe, ukiangalia kwa upande wa Forodhani na upande wa Shangani, maji yake ni mazuri, hayatoki sana, lakini pia unaweza ukapata yale majahazi yakaweza kujistiri na kuja kwa sababu ya upepo wa kusi na kaskazi. Kwa hilo ndo tunalohisi. Sasa ukiangalia kwa upande wa historia ya Zanzibar kuna vitu vingi vimepita.
Yeah.
Kwa muda huu sitaweza kuviongelea vote kwa sababu hautoshi, tuna mambo mengi tutaka tuzungumze. Lakini niseme tu kwamba Mji Mkongwe ni sehemu ya urithi wa dunia. Huu urithi sio wa Zanzibar wa Tanzania. Ni kama vile Serengeti. Ni vitu ambavyo ni UNESCO vimetupa hadhi kama nchi tuweze kuvithamini, kwa sababu urithi wake wa Mji Mkongwe sio urithi wa majumba tu, ni ile Swahili culture ambayo iliyokuwemo mle ndani, vyakula vyetu, desturi yetu, mila yetu na maisha yetu. Hata leo ukitembea, ukipita mfano Kiponda, Hurumzi, unamkuta mtu pia mtoto mdogo anakwenda chuoni, wageni wanapita, na kuna ile some sort of harmony, yani watu wanaishi kwa amani na upendo, na tunapokea wageni wanapokuja na tuna uvumilivu ambao ni jambo zuri. Zinatokezea kasoro hapa na pale, pala pote ambapo unapokea wageni wako watu tofautiana, lakini cha msingi sisi kama Wazanzibari tumekubali wageni wanakuja kutembelea, lakini pia waheshimu mila na desturi zetu, nayo jambo la msingi. Kuhusu Beit Ajaib au House of Wonders, le jengo ukiliangalia, singependa kuzungumza ni chanzo au sababu, kwa sababu ni jambo ambalo sio mtaalam, lakini hata ule Profesa Mark Horton aliposema, alipokuja alinongoneza tu, siwezi kusema ni jambo kamili kwamba ile ardhi ya Mji Mkongwe pale ilipojengwa, kwa sababu ukiangalia mambo ya engineering kwa kipindi hicho na kipindi cha sasa hivi, teknolojia imebadilika sana.
Yeah.
Jengo la House of Wonder limejengwa hata kipindi ambacho engineering ilikuwa ni tofauti sana, masuala ya architectural plans na vitu vingine. Na mimi nakuwa natumia lugha yangu moja na mtanisamehe kama nitakosea. Mimi sisemi kwamba jengo la Beit Ajaib limeanguka. Ni sehemu ya tower ambayo ni less than 30% ndio iliyoanguka.
Lakini malengo ya serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunashirikiana ndugu zetu kutoka Oman, tunakwenda kwa utaalamu mzuri zaidi, tunaangalia kwa undani ile jengo lenyewe, lakini pia matumizi bora kwa siku za mbele. Sasa kuna vitu tayari tushakamilisha, washakuja na tumekubaliana almost watatuchangia kwa zaidi ya dola milioni 25, sio katika ngome la Beit la Ajaib tu basi, pamoja na People's Palace ambao pale tuna museum yetu.
Okay.
Kwa hiyo haya ndio malengo ya serikali, na kwa kweli tulichelewa. Tulichelewa, na ukiangalia jengo la lilipopata ile hitilafu ilikuwa Disemba 2020, na kila mmoja alishtuka lilipotokezea. Kwa hiyo tumejifunza na tukubali kwamba mambo haya hutokezea. Hata kule Paris kuna ile Notre Dame, kuna zile Tower of London zishai kutokezea zikaungua.
Yeah. Yeah.
Kwa majengo haya ya kihistoria yana utaratibu wake ya kuyaenzi na kuyatunza.
Yeah.
Kwa kama serikali na sisi kama wizara tutaendelea kujitahidi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko salama na tunalinda hifadhi yetu.
Okay.
Kwa takwimu ambazo mnazo kwa mwaka, kwa makadirio, Zanzibar wanaingia watalii kwa idadi gani ambao wanatoka nje ya nchi, ukiacha utalii wa ndani wa watu ambao wanavuka tu labda kutoka bara?
Asante sana. Unajua hapa karibuni sasa hivi tulipata kile kipigo cha COVID-19, tukaenda nyuma kwenye utalii kwetu sisi ile tunasema hakipo mbali. Tukiangalia historia ya miaka 20, tulitokezea masuala yale uchumi ulipodondoka katika huko nyuma, ikaja mambo ya SARS, tulikuwa kuna mahofu 9/11. Kwa hiyo issue ya COVID-19 dunia ilisimama yote kote, mashirika ya ndege, mahoteli yakafungwa, na sisi kama upande wa Zanzibar ambapo uchumi wetu tunategemea utalii, ilikuwa ni pigo kubwa sana. Kama ungekuwa unatembea Mji Mkongwe time ya saa 1, ilikuwa unatembea kama wazungu tunasema ni ghost town. Nobody. Forodhani kumefungwa, Mji Mkongwe maduka yamefungwa, mahoteli shamba. Lakini tulibahatika kitu kimoja, tukapata shift nzuri moja ambayo tuwapongeze ma operators, na tukapata wageni hasa kutoka Warusi, Eastern Europeans walikuwa wanakuja wengi, japokuwa sio traditional market yetu. Market yetu sisi sana ni Wajerumani, Nordic countries, Waingereza, Wamarekani. Kwa hiyo kilichotusaidia kwenye Warusi sio mbali katika pato. Kwanza walikuwa wanaingia mtaani vijijini, wao walikuwa ni budget. Wanaingia mtaani, wanakuta mtu ana nanasi lake anakula, ananunua ndizi. Kwa hiyo vijijini watu walifurahi, japo kwa lugha hawezi kuzungumza, lakini walifahamiana kwa sign language. Sababu Mrusi haongei Kiingereza na Mzanzibari hajui Kiingereza. Wengine nawapongeza maguide wetu wakaanza kujifunza online kuweza kucommunicate na Warusi, hata Kipolish pia. Sasa kilichotusaidia ni kwamba moja, ambapo unajua Zanzibar tuna humidity, ujoto, ule unyevu ule. Sasa hoteli zilipofungwa, ina maana ni hatari katika masuala ya plumbing, maji, vyumba vikaanza kutaharibika na vitanuka. Huwezi uko na vyumba 150 huna wafanyakazi kuvisafisha na kuvimaintain. Kwa hiyo kilichosaidia ni kwamba moja kwa moja wale Warusi walipokuja hapo kwa bei che, walikuwa wanatuchangia kwamba mtu anaziba, tuna maintain hoteli zetu. Yaani ungekuja hoteli kama hii unaisafishaje? Kama nyumbani kwako ukifunga baada ya wiki mbili tu madirisha ni hatari. Maji, ukienda toilet, ukienda maeneo yote inakuwa ni hatari. Sasa ile ambalo lilitusaidia sana.
Unataka kutuambia Warusi wakati wa corona, Warusi ndo walikuwa wenyewe hawajatikisika, walikuwa bado wanakuja zaidi?
Kwa sababu kipindi kile kama unavyokumbuka msimamo wa serikali tulikuwa tusifunge nchi.
Yeah.
Ina negative side of it kwamba na kuna positive side. The positive side kwamba uchumi wetu umeyumba, lakini sisi kwa upande wa Zanzibar tuliendelea kupokea wageni hasa katika kipindi cha kampeni, Warusi wakaanza kuja. Mpaka tunakwenda katika ile kipindi cha Delta, January, February, March walikuwa wanakuja.
Okay.
Na wao walikuwa wanafanywa test kule kwao. Na huwezi kupanda katika ndege kama hujafanya test. Kwa hiyo sisi Zanzibar tulikuwa tuko okay. Lakini sasa siwezi kusema kuthibitisha ni kipindi gani, lakini sasa watu walikuwa wanaingia tofauti. Mwingiliano wa Zanzibar huwezi kuzuia.
Ndio.
Yeah.
Kuna wavuvi hata Tanzania bara watu tuna boda sisi karibia 8 ambao ni porous. Wewe kutoka sasa hivi wewe ukienda kule Misenyi unavuka kama hapo, unatoka hapo unaingia huku tu. Ukienda zako Uvinza kule Kigoma, unataka kwenda Biharamulo, unatoka zako unapiga Kagera, unaingia zako tu. Ukitoka hapo Namanga unaingia kwa Kenya. Kwa tuna Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, Mozambique, nani mwingine? Nchi karibia 8, Kenya.
Kenya, Uganda.
Hawa zote nchi zote hizi tumezunguka nao. Kwa hiyo mwingiliano tu sisi ni mkubwa sana. Lakini rudi katika swali lako. Kwa mwaka 2019 tulipata wageni kama 300,000 Karibia na elfu kama 60 na 70 elfu hivi kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Lakini hawa wanakuwa saa nyingine katika takwimu zetu tunakuwa hatuko sahihi, lazima nikiri, kwa sababu kuna wageni wanatoka Arusha wanaingia hapa, na kuna wageni anatoka Mswahili kama wewe anaingia hapa, unaweza usimjue wakati mwingine. Sasa hivi tunakuwa tunawapa kadi na tunakuja na mpango maalum. Yaani sijui kama umenielewa. Kuna direct arrivals, ndege ikatoka Italy ikashuka, tunamhesabu.
Okay.
Kuna mgeni anatoka zake Arusha. Kama wewe unakuja kutalii. Unajua wewe kutalii ni mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa zaidi ya masaa 24. Kadi ya ukazi ina muda wake. Kwa sababu wewe uwezekani wewe umetoka kule ukaja kumpigia.
Okay.
Sisi tunapiga kura tano. Tunampigia diwani, unampigia mwakilishi, unampigia mbunge, unampigia kura rais wa Zanzibar, afu unampigia kura rais wa Jamhuri ya Muungano. Mbunge anakwenda Dodoma, mimi mwakilishi wa jimbo la Tunguu nakwenda baraza la wawakilishi. Kwa wewe kama mtu kutoka Tanzania bara unaishi Zanzibar, unapiga kadi yako ya kura, unawapigia mbunge wako, unampigia na rais wako na diwani wako. Sasa kura zenu ni tatu. Sisi zinaongezeka, rais wa Zanzibar na mwakilishi. Sawa? Sasa ile kadi yetu ya Zanzibar ndio inayotupa sisi nafasi. Sijui umeelewa?
Ah, okay.
Okay, hiyo swala la kufanya kazi ajira, mbona hapa ukiingia hoteli hapa Verde kuna watu ndugu zetu kwa Tanzania bara kibao. Hata wakienda mashamba.
Okay, sawa.
Swala ni ujuzi wako.
Sawa.
Na in fact ili nitaka niliseme kwa mandugu zetu kutoka Tanzania bara, mbona wako wengi Zanzibar na wanalisha, wanasaidia sana.
Okay.
Wako hapa wengi wanafanya kazi, na inawezekana ndugu zetu kutoka Tanzania bara wengine hawajui. Lakini sisi Zanzibar tunasaidia familia nyingi sana kwa kupitia uchumi wetu kwa pale Tanzania bara, walioajiriwa ndani ya mahoteli.
Okay. Safi.
Na hii ni opportunity kubwa sana, imewasaidia vijana.
Ndio.
Unajua hata katika training pia, kwa mfano mtu anaitwa Janet au John au Ali au Juma yuko Arusha, akitaka kufanya training yake katika hoteli, masuala ya service, hawezi kwenda zake akaenda zake Manyara. Manyara mgeni akitoka asubuhi anaenda zake kwenye game, akishashuka chini kwenye bonde la ufa kule, ameingia kwenye crater, anarudi zake jioni, unamkuta kwenye dina anapiga buffet na kulala.
Yeah. Yeah.
There is no engagement baina wewe na mgeni.
Sure.
Leo wale wote wanasoma chuo ni bara wanakuja Zanzibar, akishaingia Verde hapa breakfast atakutana na mgeni, lunch mgeni anarudi, how was your tour?
Yeah.
Hasa ina maana uwezo wake na kipaji chake kinaongezeka. Jioni anakutana na mgeni tena for dinner. Hasa hili linasaidia pia.
Yeah.
Kwa hiyo of course sisi kwa upande wa Zanzibar vijana wetu walichelewa kuingia, na nikiri kwamba chuo chetu cha Zanzibar kinahitaji msukumo zaidi.
Ndio.
Chuo cha utalii.
Utalii Zanzibar ambayo kiko sehemu ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.
Cha utalii.
Tunafanya mikakati kama serikali, nisingependa kuwazungumza sasa hivi kwa sababu bado hakijawa rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji chuo chetu kije kiboreshwe, tuwe na watu ambao ni professionals, na hadhi yake kije kiweze kukutanisha, kiwe zaidi watu pia hata kutoka Afrika Mashariki wanakuja kusoma. Kwa sababu kwa sekta ya utalii, na ukiangalia utalii ambao tunao sisi Zanzibar wa kihistoria, beach tourism, kuja kwenye honeymoon, kufanya michezo kwenye bahari, unachokitaka ni kwa upande wa visiwa sisi tunacho Zanzibar. Kwa hiyo mapumziko, mtu anaweza akaamua tunakuja Zanzibar, hataki chochote, wewe toka zako. Yaani hata sasa hivi wewe mtu kishafika June July, yuko Uingereza, yuko Marekani, hasikii aone, anakuambia nataka kuja Zanzibar. Hali ya hewa ya June July, tunafahamu tena August, ule ubaridi wetu.
Ndio.
Wao mwe mko daa nyinyi mnavaa mkitoka jioni shaka saa 7, saa 6 6 hivi 5 za usiku, kama uko nje unaosikia saa ule ubaridi.
Yes.
Yeah, kweli.
Unaona? Kwa hiyo ina raha yake ile.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo sisi tujitahidi katika huduma tukiwasomesha vijana wetu, na niwapongeze Wazanzibari sasa hivi wamepata kufahamu.
Okay.
Unajua David, upande wa zamani watu walifikiria Wazanzibari utalii ni hoteli.
Ndio.
It's not only about hotels.
Yeah.
Ndani ya tourism kuna lots of opportunities, kuna airlines, kuna hotels, kuna masuala ya ticketing, kuna maintenance, kuna accounting, kuna marketing, kuna advertising, you can be a tour guide. Sasa wamepata kuelewa haya. Naona hata ndugu zetu sisi wakina mama, maana tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano, yeye mwenyewe hii nafasi ambayo nimekamata mimi, Mama Samia alikuwa yeye ndio waziri wetu wa utalii Zanzibar baina ya 2005 na 2010.
Yeah. Yes. Ah, okay.
Na mimi wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa wawekezaji katika sekta ya utalii. Kwa hiyo tulishirikiana kwa miaka 5 pamoja.
Okay.
Kwa hiyo alinifundisha mengi, na sasa hivi naona kwa nini anapopiga debe sekta ya utalii.
Wewe ni mwanafunzi wake.
Na, kabisa ni. Na sasa hivi mtoto wake.
Bwana, yes.
Mwanafunzi afu mdau.
Sote watoto wake sasa hivi.
Bwana, bado tupo kwenye mazungumzo ya moja kwa moja kutoka Hotel Verde hapa Zanzibar. Tunazungumza na Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Simai Mohamed Said, na kubwa ambalo tunazungumza naye hapa, mimi Charles William pamoja na David Rwenyagira, ni Ni kuhusiana na sekta ya utalii kwenye miaka miwili ya uongozi wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Miaka miwili kutoka Novemba mwaka 2020 mpaka sasa hivi. Sasa kwenye pitapita zangu huku kuna maeneo ambako kuna uchafuzi mkubwa wa fukwe, lakini pia kuna watu ambao ni kama wamejenga ndani kidogo ya fukwe, ambazo nadhani kuna ile sheria ya kuwaweka watu mbali kidogo na fukwe wasijenge ndani ya fukwe. Sijui kama mmeona hili na mnachukua hatua gani, kwa sababu mtu tayari ashajenga kasogelea fukwe, lakini kuna uchafuzi mkubwa wa fukwe, na unafahamu kwamba utalii wa fukwe ni miongoni mwa vitu vikubwa kwenye utalii duniani. Kuna maeneo duniani ambayo watu wanasafiri mbali sana ili wakaangalie tu uzuri wa ufukwe.
Mzee, unapita pita sehemu nyingi inaelekea wewe. Maana kila pahala unapita pita. Pale mwanzo pita pita yangu. Sasa hivi unapita pita kwenye fukwe. Sasa sijui baadaye utapita pita wapi. Nikiri kweli kwamba unajua tukiangalia mwanzo nilisema sekta yetu ilivyoanza, tulikuwa tuna master plan ya Zanzibar kwenye miaka 90. Na kwa bahati mbaya wakati ule watu wataalamu wanaojua hii sekta, unajua kwenye tourism kuna ile tourism management, ukaanza sera zetu kuziweka na kusimamizi. Watu wenye uelewa walikuwa sio wengi ndani ya serikali na nje ya serikali. Sasa ukiangalia hasa katika uko mtaani unakuta wakati mwingine sheha alikuwa anatoa kibali, watu wa halmashauri wanatoa kibali, watu wa wilaya na mkoa wanatoa kibali, hadi diwani alikuwa anatoa kibali, anauza ardhi.
Okay. No.
Ushaelewa?
Vibali, vibali, vibali.
Sasa vibali vilikuwa ni vingi na migongano ikatokezea ni mengi. Alafu unakuja serikali kuu. By the time wewe serikali kuu unakwenda kufanya doria, kuna kuangalia kama waziri au katibu mkuu, unakuta eneo mtu tayari ana kibali cha serikali, lakini serikali hiyo hiyo mtu katoa, sababu sheha ni mtu wa mwanzo, kianzio cha mwanzo ambaye anawakilisha serikali kwa kule kwenye kijiji. Anakuja juu mpaka tunakutana na rais. Kwa hiyo sheha ni mwakilishi wa mheshimiwa rais. Sisi sote tunamsaidia yeye kama mawaziri. Na tuna baraza la kutunga sheria kama mwakilishi. Ningekuwa sipo serikalini ningebaki katika muhimili wa baraza la wawakilishi kuwasemea wananchi. Sasa nina sehemu mbili, na serikali lakini pale ni mwakilishi. Sasa unapoingia katika kile kipindi watu wakawa wanauziana ardhi, sheha pia alikuwa anauza ardhi. Ana sign kutoka huku anaambia ardhi ni ya huyu. Sasa ukija na muhuri wa sheha manake ni alama ya serikali. Na it's a legal document, ukiangalia ukija juu mahakamani inaweza ka stand kutokana na mihuri ambayo imewekwa. Mfano sasa serikali kuu ikajikuta iko katika pahala ambapo inabidi iridhie maeneo kadhaa tayari yameshajengwa, lakini kusimamia kwa mujibu wa ile sera yenyewe ya utalii, sera yetu ya matumizi ya ardhi, lakini pia na sheria yenyewe pia inaongoza ya mwaka 2009 kamisheni ya utalii wa Zanzibar. Sasa kidogo tumeamka tangu awamu iliyopita, lakini awamu hii zaidi sasa hivi tunakwenda kwa utaratibu ambao uliokuwepo. Lakini pia tunaangalia kwa sababu hata hawa wanaojenga wawekezaji wengine wako ni wananchi, ni wenzetu. Tuna target ajira zetu. Tunataka tuwasaidie pia Wazanzibari. Sasa kuna maeneo hata kule Tanzania bara mkienda mtaona, mkienda maeneo utakuta kwamba kuna sehemu zimejengwa ambazo hazistahiki. Sasa tunachokiangalia ni kwamba sasa hivi tuna review maeneo yote, lakini pia kuna maeneo itabidi tuvumiliane, na kuna maeneo itabidi wananchi wafahamu kama kuna maeneo lazima waondoke kutokana na umuhimu wake, hasa katika masuala ya mazingira.
Yeah. Okay.
Na hili lazima sasa hivi katika mpango mzima wa uchumi wa buluu. Unajua mimi sichezi mbali na uchumi wa buluu, ni kama ni pete na kidole, sio ni mwenzangu.
Yeah.
Kwa hiyo akizungumza akikohoa mimi nishafika.
Yeah.
Kama nilivyosema mwanzo, sekta ya utalii ni sekta mtambuka. Airport nipo, bandari nipo, afya nipo, kwenye ardhi nipo, mawasiliano, kwa hiyo pale unapokuta nipo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi wajibu wangu ni kusimamia na kushirikiana na mawaziri wenzangu. Na nashukuru wote, tuna mahusiano mazuri. Waziri wa ujenzi anasema swala la bandari na airport, tuko vizuri. Waziri wa afya Mheshimiwa Mazrui, mwenzangu ndugu yangu Mudrik, masuala ya uwekezaji yeye anasimamia ZIPA. Sasa haya sasa hivi tukiangalia tusifanye makosa kwa upande wa Pemba.
Okay.
Pemba ni virgin, tunajaribu kukifungua kisiwa, tumeweka mikakati maalum kuwapa na incentives, lakini kwa upande wa Pemba tungependa kuona pia tutapata zile luxury ecologies za kisasa, lakini zinaweza kwenda vizuri na mazingira.
Okay.
Ah, okay.
Ndogo 30 40 bedroom, bei za juu, lakini pia wanaangalia mazingira pale yaliokuwepo, utamaduni wa pale, lakini high end clientele.
Mm.
Kwa hiyo uchafuzi unakuwa ni mdogo, wageni kuku wanalipa vizuri, unapata fedha nyingi, ajira zinakuwa ni nyingi.
Mm.
Kwa mfano mimi naweza kuambia kisiwa cha Mnemba hakina wageni zaidi ya rooms 12, lakini kodi wanaolipa Mnemba ni sawa sawa, sitaki kutaja majina, na hoteli kubwa moja ya Zanzibar ya vyumba zaidi ya 200 au 150.
Mm. Eh. Eh.
Hebu rudia tena hapo nipate.
Kisiwa cha Mnemba
Eh. Eh.
Kisiwa cha Memba.
mfano ina vyumba 12 na fira 13 kasikosei.
Eh. Eh.
Ndio idadi ya vyumba kisiwa kizima.
Kodi vyumba vyake tu, kodi yake wanaolipa kwa mwezi inaweza kapita hoteli yenye vyumba 100 kwa mwezi, kwa sababu kwanza wanachaji pesa nyingi, low volume high end.
Eh. Okay.
So chumba pengine dola 3,000 Sheikh,
Okay. Eh.
Eh?
tatu usiku mmoja,
Usiku mmoja.
Ni karibu milioni 7 kwa usiku mmoja.
Eh.
chumba 3,000 nalipa na
Kuna raha sana huko inaonekana.
tena hakuna hata AC chumbani.
Sasa umegusa visiwa hapo Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili kwenye visiwa.
Ndio.
Kwa hiyo nitayatenga kwenye kila moja na sifa zake. La kwanza, moja ya vitu na vivutio vikubwa sana duniani ambavyo vinapeleka watalii kwa wingi sana ni utalii wa kutazama viumbe hai. Sasa Prison Island kuna kobe pale na ni kobe wa kihistoria. Sasa nilitaka kufahamu kama mmeshafanya utafiti wa kutosha wa kujua kobe mkubwa ni ukilinganisha na kobe wengine duniani ni wangapi? Yaani kitendo cha kuidentify tu kwamba labda huyu ni kobe kwa umri ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, inaweza ikavuta watu kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja kuangalia kobe wa tano, labda wa sita, wa tatu, wa pili au wa kwanza. Nataka nijue hiyo. Lakini la pili ni swala la kuwekeza kwenye hivyo visiwa sasa. Maana tunaambiwa visiwa hapa viko vingi. Kuna kisiwa mpaka maji yanaingia na kutoka, yani kinazama na kuonekana. Nimeambiwa kina mchanga mtupu. Maji yakija yakionekani. Natamani kwenda. Sasa swala la kuwekeza kwenye visiwa, kuna wengine kama hawajalielewa hivyo, wanastuka wanasema labda visiwa vinataka viuzwe, lakini umegusia hapa kidogo faida kidogo tu ya kisiwa kimoja ambacho kina vyumba tena vichache kama 12, lakini kinaleta faida kubwa. Tutaka tujue nguvu iliyoko kwenye kuwekeza huko na wananchi pia kuielewa hiyo na hiyo ya kobe.
Asante sana. Kwanza nikiri, umenipa wazo maisha ya kujifunza.
Okay.
Sina uhakika kama wenzetu ambao wanasimamia masuala haya viumbe hai kama kobe hawa wa misitu. Of course Prison Island tunasimamia katika masuala ya excursions, na hivi visiwa vyote sasa hivi vimewekwa katika list ya uwekezaji.
Yeah. Okay.
Juzi wiki iliyopita nimefanya ziara kwenda kufanya usafi. Ndugu yetu Aliamur kutoka Chamber of Commerce alishikana hawa watu wafanya mazoezi, vyama vya mazoezi vya Zanzibar.
Ndio.
Walifanya kazi nzuri sana, na kwa kweli taka nilozikuta kule terrible.
Mm. Okay.
Karibia vipolo umeondoa 30 vya taka, hapo kisiwa kidogo, taka nyingi sana.
No.
Na taka zenyewe sio wanatupa wageni, wale wafanyakazi katika ile hoteli waliajiriwa kwenye kile kisiwa.
Mm.
Sasa nikaingia mpaka katika banda la kobe kuangalia.
Mm.
Nampongeza yule kijana ambaye anasimamia pale, wanawapa vyakula vizuri. Kuna kobe mkawashika wenye miezi 3, 6, 9 wamewekea kwenye banda, lakini kuna mapanya wanakuwa wanawatafuna wengine, so wale wanajaribu kuja, wako panya kule, sijui ni asili tangu zamani.
Mm. Yeah. Mm.
Kunguru pia
Panya wanakuja kuwala kobe.
Mm.
wale wadogo wanaozaliwa, wanapozaliwa wale.
Wale wadogo wanaozaliwa wale.
Sasa wale kwa sababu kobe anaweza kazaa kokote, kwa hiyo wanaokota wale maeneo takataga pale mayai yake, wanaochukua wanawaleta. Sasa moja ni kuwachukua wale kuja kuwahifadhi.
Okay.
Wako wengi, wako wengi. Na yupo ile kobe ambaye sasa na miaka 290 si 300, sikumbuki vizuri.
Mm.
Lakini wazo lako ni zuri kwa sababu wale kobe nafikiri sikosea asili yao walitoka Ushelisheli, Seychelles.
Yeah, ni kweli nami nilipofuatilia ndivyo.
Fuatilia ni Seychelles.
Mm.
Sasa tutalifuatilia hilo.
Ndio.
Maybe it's a good idea, lakini mpaka ujue kwa sababu kobe nao kuna jamii tofauti.
Mm. Yeah.
Ukienda Serengeti wapi kule Mara utakuta njiani wanavuka barabara.
Yeah.
Lakini wako size kama hawakui wale.
Hawakui wale.
Sio kubwa kama wale. Kwa hiyo kujua pia wale pia nao, kwa sababu nao kwenye visiwa wote wameletwa, pengine huko Seychelles wameletwa, hapa pia wameletwa.
Mm.
Tutaliangalia kwa kushirikiana.
Ndio.
Na katika issue ya visiwa kama nilivyosema, tuna visiwa vile ambavyo ni mfano kwa Zanzibar.
Mm.
Moja ni of course Mnemba, Sababu pale pana marine park. Tunashukuru wananchi katika eneo kwa sababu masuala ya uvuvi, kwa sababu ile ni malisho ya samaki. Na ukiendelea kuvua pale, lakini pana coral zile very rich, na watu wanakuwa wanafanya snorkeling na diving. Kosa linalofanyika, ndugu zetu wanachukua boti wanakwenda nazo pale, anatupa nanga chini. Nanga za boti ikipigwa na mawimbi inaanza kuburura, inaharibu matumbali yale. The reefs zile. Sasa the reefs na yani zile mpaka zizae zirudi kama ilivyo, it can take hundreds of years. Sasa mtu anatupa nanga kwa kupata pesa dola 20 30. Kwa hiyo namshukuru rafiki yangu waziri wa masuala ya uwekezaji Mheshimiwa Soraga ameanza kuongea na watu wa Nemba na mkuu wa mkoa wa Kaskazini na of course na waziri wa mazingira kuja na mpango maalum, kwa sababu mwisho wa siku hili siliwezi peke yangu.
Yeah.
Nikilitolea uamuzi itabidi tupambane niziwie zile boti kutoa leseni, lakini watu watakwenda. Kwa lazima tushirikiane na mawaziri wenzangu pamoja na serikali za wilaya na mkoa. Kisiwa chengine kizuri ambacho ni mfano ni Chumbe Island. Ambao hata zamani kama mtapanda boti, ilikuwa boti inapita karibu na kisiwa. Wakapiga kelele, wakatuelimisha serikali. Kwa sasa hivi hizi boti zinaongea kama Kilimanjaro. Kwa zinapita almost 1 mile away from the island. Kwa sababu hizi boti zinatumia jet. Kwa maji yanaingia yanasukuma ile boti kwenda mbele. Sasa maana samaki wadogo wadogo wakiingia wanapigwa wanakufa. Hasa pale pana again ni sehemu ambayo samaki wengi wanaishi. Unaweza kuona ni sehemu ndogo wanakuja pale. Ndio maana utakuta pomboa wa madolphins kutoka Kizimkazi wakati mwingine wanakuja katika kisiwa cha Chumbe kuja kula. Na pia kutoka Dar unaona Chumbe ndio kile kisiwa cha Lighthouse. Mnapita mtaona pale pana room 7 na kile ni Eco Island. Hakuna toilet paper. Ukishamaliza kufanya haja yako kubwa unatumia mchanga ambao ni compost unatia chooni. Kwa kila kitu kinarudi vile vile natural. Wanateka maji ya mvua. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya kwenda kujielimisha kwamba unaishi katika hoteli ndogo lakini na mazingira yako unapata kujifunza. Kwa hiyo wanapeleka wanafunzi Mvua, maji ya mvua wanateka.
Hata maji wanayotumia hapo yanatokana na mvua.
Wakizidiwa of course wako wanachukua, lakini nafikiri wanahifadhi maji.
Okay.
So everything is done kuhakikisha kwamba inaendana na mazingira. Hakuna kitu kinachobea. Lakini wale giant wanaita coconut crabs. Yaani kaa anapasua nazi wako pale.
Kaa anayepasua nazi.
Nazi utakuta wanaitwa wale coconut crabs.
Hii umenipa kidogo mpya leo hii.
Sasa ile Chumbe is the only private marine park in the world.
Okay.
Private marine park in the world. Kwa sababu ile ni non-profit. Na serikali tunaangalia katika jicho lile na wanachokilipa na tunaangalia katika hifadhi ambayo wanakwenda nayo.
Ah.
Kwetu sisi sekta ya utalii ni jambo kubwa sana kwamba tunatambulika duniani. Na mimi ndoto yangu ni kwamba kuona kwamba mbali ya kuona kila Mzanzibari anakuwa balozi wa hii sekta ya utalii, kujali, lakini pia tuwe identified not only as a historical tourism destination but eco-friendly. Punguza matumizi ya umeme, tunaenda kwenye solar, maji machafu katika hoteli tunakuwa tuna recycle, unamwaga kwenye bustani, takataka zako unazi recycle. Kama sasa hivi jamaa anatengeneza, anachukua glass chupa kama hii, unaona hii, anaikata huku chini kwenye hapa, anaileta hapa, anaweka hichi cha chini unakikata, unakiweka hapa, unageuza hii kwa glass ya wine.
Yes.
Au unakata hapa, unageuza hii kwa glass ya juice.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi wanafanya recycling.
Okay.
Na huyu anauza nje sana. Anatoboa hapa, anageuza antia waya, anageuza kwa lampshade kama glass.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni kujaribu kila kitu takataka kukibadilisha. Lakini mataka yanayokuja pia tuna import a lot of vitu vinaingia. Kwa hiyo machuma chakavu ya sasa hivi of course watu walikuwa wanaibeba sana mawaya nini, kwa hiyo serikali inajaribu kudhibiti hasa katika collection points. Kwa hiyo
Mheshimiwa, sorry, umegusa Chazi, utaendelea hapo.
nilikuwa nimalize kuhusu visiwa.
Visiwa sawa.
Kwa elimu kwanza wananchi wafahamu visiwa haviuzwi, vinakodishwa. Na ardhi kwa mujibu wa haviuzwi, vinakodishwa.
Haviuzwi, vinakodishwa.
Na kwa mujibu wa sheria ardhi yote ya Zanzibar ni mali ya serikali. Hakuna mtu anaye own, unapewa utumie kutokana na matumizi yake. Na hivi visiwa ni mali yake na serikali. Moja, mimi nilikuwa waziri wa elimu na mstari wangu nilikuwa natumia nilikuambia, naambia jamani, sawa elimu ni bure, ndio sera ya serikali, lakini elimu sio bure, serikali inalipia almost 40% of the budget tunapeleka kwenye elimu.
Yeah.
Watoto walipo walimu, sijui maskuli yajengwe, mavitu vingine, mitihani, sijui hichi. Sasa hizi fedha serikali itapatia wapi?
Na kila mtu anataka serikali, serikali ifanye, serikali ifanye. Wewe unachangia kiasi gani pia na unafuatilia kiasi gani kwa kusaidia serikali? Unakuta mtu analalamika halipi kodi. Analalamika, unajua kuna kulipa kodi, angalau changia basi na wewe wajibu wako timiza, upate hiyo kauli ya kusema. Iko wewe hutaki kulipia kodi, kila kitu mjanja mjanja, lakini umekutwa kuisema serikali. Sasa sisi tutaipata wapi hiyo fedha? Kaa kimya, usiongee, kaa kimya. Wewe, kama hutaki kuchangia, huna haki wewe kukuja ukatusema. Sawa, ni raia. Wewe mwenyewe unafanya uchafuzi, wewe mwenyewe unatupa taka. Sisi tuna wananchi ambao ni maskini, tunataka tuwasaidie. Tuna wazee tunataka tuwahudumie. Tuna wakina mama wanataka kwenda kujifungua, wanahitaji huduma katika sekta ya afya. Pesa, fedha tutapata wapi? Na wananchi wanazidi kubadilika demand zao, kwa sababu nchi tunaendelea, wanaona wanataka vitu vizuri vizuri. Leo Zanzibar dereva wa taxi analala kwenye AC. Unakuta mtu analala kwenye AC
Yeah.
Yes.
nyumbani kwake, yeye mkewe na mtu wake, dereva wa taxi tu basi. Akamwambia pesa umeme, kwa nini? Tankashi bana AC leo langu litakuwa sina AC. Maana yake nini? Tumeendelea, tumetoka katika kipato kile, anataka jambo zuri. Sio wewe peke yako, utamkuta mtu pia yeye ni mfanyakazi katika hoteli, anaingia Serena anaenda kunywa soda. Yeye kaka hapa, yuko hapa. Tukienda Forodhani sote tunagongana pale. Hakuna mtu akasema huyu ni mkubwa, huyu Simai, huyu ni mdogo, hii sehemu watu da. Hapana, sisi sote ni wamoja. Kila mmoja ana uwezo kwenda kupumzika na kuenjoy pahala wote. Kwa hiyo swala la visiwa tutalisimamia, lakini kwa makubaliano pamoja na wakazi na wananchi wanaotumia maeneo kwa utaratibu ambao utakuwekwa.
Okay.
Kila kisiwa kinategemea na mazingira yake kilivyo. Na hakuna haja ya kupeleka hii sumu, haitusaidii sisi wala wananchi wale eneo husika.
Okay.
Tushirikiane pamoja na serikali. Unaona? Tukishashirikiana ina maana manake mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hata mwekezaji atakayekuja haji pale kuharibu, anakuja kupaendeleza kwa ajili ya faida sisi sote kwa pamoja.
Yeah.
Sisi tupate, wananchi wapate, na watu wengine pale wafaidike.
Yes. Wengine wafaidike.
Huu mambo ambayo wengine wanatia tia sumu ni kutuharibia.
Sawa sawa. Sasa mheshimiwa, kidogo kidogo sana hapa, nadhani ni kwa ufupi.
Wewe hata kwa wingi sema tu.
Nataka tujazie pale kwa sababu uligusa Kizimkazi na
Na David, kwa sababu naambiwa tumebakiwa na dakika chache sana, ukiweka hilo kama utakuwa na swali lingine pia la nyongeza utaweka hapo hapo.
sawa, haina shida. Sawa basi, uligusa swala la Kizimkazi, lakini pia ukagusa wale dolphin. Na dolphin tunajua kwamba ili apumue ni lazima atoke kwenye maji aje juu. Sasa tangu mwaka 95 ilipoanza ile utalii wa kupeleka watu kwenye dolphin, sasa hivi panachangamka. Na ni moja kati ya kitu ambacho kimejitangaza chenyewe sana duniani. Lakini unapokuwa wakati wa high season, boti zikiwa nyingi, na wao watu hawana utaalamu wa marine sawa sawa, kwa hiyo unakuta wakati mwingine wana disturb ule utaratibu wa kawaida wa dolphin kuishi, kwa sababu yeye anaendelea na maisha yake. Nitaka nijue kwenye hilo eneo mmeshaona jinsi huu utalii unavyokuwa kwa kasi, na pengine mnakusudia kufanyaje ili baadaye tusije tukafika pahala ambapo tunapoteza dolphin alafu vile vile tunapoteza huo utalii ambao umeshajitangaza wenyewe.
Sawa, asante. Kwa kweli umesema jambo kubwa, na duniani ni lazima tukiri, chochote ukifanya kuliko ziada utaharibikiwa. We binadamu kila zaidi, yani ukiwekewa hapo wali, nyama, kuku, ukasema yote yamalize kwa wakati mmoja lunch, utaumia. Kwa sababu kwanza huwezi, utavimbiwa.
Yeah. Yeah.
Na ndoo ya maji ukiyafungua kwenye bomba au mfereji, tunasema sisi lugha ya Kiswahili, mwisho itajaa, itajaa maji yatamwagika, yatamwagika, yatamwagika. Sasa ni kweli hatujaweka usimamizi bado haujawa bora zaidi. Na wale dolphins ni residents, ni wakazi. Tunajua ni maeneo yao pale ya kuishi. Na tunaliangalia hili kuja katika mfumo bora upi. Na sijapata muda kweli kufanya ziara hii tu, siku nyingi sijaenda. Lakini ni katika excursion moja muhimu sana. Na moja kati ya kulifanikisha ni na wadau wenzetu pamoja na wale watu wanaosimamia katika maboti. Kwa sababu tusiangalie hizo opportunities, mtu anaweka boti kupeleka tu wageni 30, ruka twende.
Yeah.
Kwa hiyo bali ya kuja hata mani dolphin akitaka wakati wa kula mtu kishafika. Tutaanza kuwa tunawabodha. Kweli I agree with you.
Yeah.
Kwa hiyo tutaangalia kule mwenzetu wapi ya Uganda wana magorila wale.
Ndio. Yeah.
Wanaruhusu watu 150 tu kwa siku. Na wana charge a lot of money kwenda kuangalia.
Yeah.
Mimi nakumbuka mwaka 2000 pia nilikwenda Cairo, no Luxor, Egypt. Nikaenda katika tomb ya Nefertiti, sijui unamfahamu, alikuwa ni mmoja katika wafalme Queens wao Egypt. Na kwenye tomb ya Nefertiti unaingia watu 100 kwa siku chini, yani kwenye tomb, kaburi lake lile. Unajua wale wanaamini life after death.
Yeah. Yeah.
Na unalipa $50 ndani. Na ukiingia uruhusiwi kupiga picha, masharti mengi kwa sababu hawataki ile flash inaharibu kuta kwenye zile pigment. Kuna lugha zao zile hieroglyphics.
Yeah.
Zinaandikwa kama ndege nini, ni lugha ile. Lakini pia hawaruhusu, hawataki ujoto kwa unapoingia kwa zamu. Kwa umuhimu kama unavyosema wa kuhakikisha sio only excursion ya hii tu basi, zote katika maeneo yote ambayo ni ya hifadhi tuwe tuna umakini na lazima elimu itoke.
Okay.
Na
Chazi aliniambia nimalizie swali la mwisho kabisa. Ukikutana na mtu yoyote duniani kwa haraka sana,
ndio.
waziri wa utalii wa Zanzibar, kitu gani cha kwanza kabisa ungependa kumwambia aje Zanzibar kuona?
Aba yani swali lako sijawahi, sijui nitalijibu. Nakumbuka nilikwenda kwenye World Travel Market London
Yeah.
mwaka 1000, siku mwaka gani ile nilikwenda kwenye marketing. Mama mmoja akakaa mbele, umuulize swali lolote duniani, yeye ni professional katika tourism. Basi nikasimama mbele nikamwambia, have you been to Prison Island Zanzibar? Mama akishafika bwana. Unamuuliza swala lote duniani, yeye ni traveler.
Okay.
Akamwambia ameshafika Prison Island na akaingia akajikuta, akanambia pale kuna tortoises, makobe nini. Nikajivuta nyuma nikamwambia kanipata. Nafikiria mtu akiuliza kwa nini mgeni njoo tembele Zanzibar, kama waziri wa utalii nitaambia jambo la kwanza, Zanzibar is unique. And hakuna kisiwa ambacho tunaweza tukajifananisha sisi katika bara la Afrika, hata katika upande wa hapa kama Zanzibar, kwa mila yetu, utamaduni wetu na silka zetu, lakini pia na historia yetu ya Zanzibar na jina lenyewe la Zanzibar. Kwa sababu hata mzungu wenyewe ukimwambia Zanzibar akwambia I've heard about it. It's such a, kama sehemu ipo duniani au imeandikwa kwenye vitabu vile Aladdin, kama ipo kama haipo. Yaani wanaisikia hawajui kwa wapi. Siku hizi kidogo wanapata kuisikia. Kwa hiyo nitamwambia come to Zanzibar because it's a unique destination. It's a historical where it's cosmopolitan, where bado unaweza ukastep in katika dunia zamani bado. Kwa unapotembea Mji Mkongwe unaweza ukaona kabisa.
Yeah.
Unapokwenda samahani vijijini unaona kabisa kwamba watu wameishi pale lakini na desturi zao na mila zao, regardless kwamba kuna wageni. Kwa hiyo mimi nitaambia kwamba Zanzibar is a unique destination. And na utakapoondoka, if you will pay attention, kama utakuwa unaangalia mazingira yake, utaondoka na kitu kipya katika maisha yako. Kwa hiyo kwa mtu yote anayeamini kwamba kusafiri ni kujifunza, basi nitamwambia njoo uje kutembelea visiwa vyetu vya Zanzibar, kwa sababu utaondoka na elimu ambayo itakuwa ni tofauti.
Ndio.
Kwa sababu moja, naamini kwamba ukitaka kujua bara la Afrika, njoo Zanzibar. Kila kitu kipo hapa. Waafrika tupo, tumechanganyika, Waafrika, Wahindi, Waarabu, lakini pia unakutana na vitu tofauti. Inategemea na wewe kila mmoja nini unataka kufuata. Kama umeingia hapa wewe umekuja katika honeymoon, mambo yako unataka kuyatimiza leo ulokuja nayo wewe na mke wako, basi mtakuwa kutwa mko na mke wako, mmeshikana mikono, mmeenda shopping, mnaondoka. Mko hotelini, mnakula, mnarudi. Lakini kama umekuja unataka kidogo uabsorb, uvute ile harufu ya Zanzibar, lazima. Na mara nyingi naona waandishi, hasa ninyi waandishi wa habari na waandishi, maana wanaposema nimepita pahala, nimepita pahala, nimepita zangu, kwa sababu waandishi unapata kuona. Mimi marafiki zangu wengi waandishi wakipita pahala wanaona kwamba pale cheki ile, kwa sababu you observe, you breathe, you look at a place, you feel it.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sasa watu wengine mmoja, kuna watu wanaishi hapa, mimi najua marafiki zangu wamekaa hapa, lakini wanaishi hapo maeneo, lakini hata historia ya mjini hawajui, ya Zanzibar, politically, socially hawana uelewa. Unaona? Lakini anaangalia yeye anachokitaka.
Yeah.
Si kosa, ni kawaida binadamu tulivyo, kila mmoja na interest yake. Sasa sehemu ambayo yenye utajiri kama Zanzibar ni ngumu kila mmoja, lakini inategemea na mtu na uwezo wako, nini unachokitaka. Nilikwambia pale nilipoenda Egypt, nilipoingia kwenye museum ya Cairo, makumbusho yao, nje kuna karatasi imeandikwa, jitahidi kutumia kwa siku moja, ni tabu kuona, jipange vizuri. Kama unataka kuona kila kitu katika makumbusho haya utachukua miezi 6. Yaani hiyo ndio notice yao umewekewa nje.
Rahisi.
Sasa unakwenda kwa masaa 4, utaangalia nini na nini.
Yeah.
Na hiyo museum nilioenda mimi wakati huo sasa hivi ishajengwa mpya. Sasa kwa hiyo
Aise.
Yes.
kuna sehemu zina urithi, ukienda pale wa Japani nani picha. Yaani sehemu moja nzuri ya kwenye kujifunza kwa maisha Cairo.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Mazungumzo ya takriban saa moja na Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Simai Mohamed Said, ndo tuliokuwa tunafanya nayo hapa, mimi Charles William pamoja na David Renyagira. Na Mheshimiwa Simai, si tukushukuru sana kwa ushirikiano ambao umetupatia.
Asante.
Ingawa kuna mtu amesema wakati tunahitimisha na tunakuaga, kama unazo takwimu za mabeach boy ama matua guide ambao wamepata ndoa kutokana na shughuli za utalii na kuiacha Zanzibar wakati mkia zao nje ya nchi, kama mnazo hizi takwimu.
Wengi washaondoka wale. Wengi washaondoka wale. Wale afu sasa hivi ni mambo ya kawaida ya mahusiano. Sasa tushapitwa na muda huo. Wako vijana wale sasa hivi wako wana enjoy bana. Kwa hiyo wako watu ambao wana enjoy kutana na watu, they just enjoy meeting people, wabara na Wazanzibari. Kwa hiyo hatuwezi kuwakataza, lakini lazima utaratibu uende mzuri. Maisha chochote kinahitaji watu wawili kupatana, usimkere mgeni.
Unawafurahisha vijana sana.
Ndio.
Kwa hiyo haya yanafanyika mjini, yanafanyika bara, maridhiano, lakini pia tusilazimishane.
Maridhiano.
Unaona, so mtu kakaa pale mgeni, ushafika pahala ushajipachika. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tuna polisi wetu hao, diplomatic police. Hao wanaokera wageni tutawasimamia, lakini pia sasa hivi tunajenga ukaribu na wadau. Kwa hatutaki mgeni akerwe.
Okay.
Mimi hicho kitu bana, mgeni kumkera sipendi.
Yes.
Kinanikera sana kwa sababu tunaandikwa vibaya sasa hivi.
Hiyo ndo message yako kwa leo au kuna nyingine unamalizia?
Mtu. Mimi message yangu kwanza nikupongezeni nyinyi Wasafi. Mmekwenda vizuri, kipindi kizuri.
Ndio. Tunashukuru sana.
Nitakuja kumtembelea Salma na wengine kule katika studio yenu.
Ndio, ndio.
Tupige maneno kidogo na wengine.
Itakuwa ni Salma na wengine.
Si kuna honest.
Oresti Zembwela,
Ndio. Orest Kawau na Zembwela
Zabwela nitakuja.
Zungu.
pamoja na Zungu.
Nitakuja huko maana nakoneni kwenye magrupu saa nyingine
Ndio.
Sasa.
mnazungumza zungumza.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuja huko na tusizungumze masuala ya utalii tu basi.
Karibu sana.
Ndio.
Tuzungumze vitu ambavyo vinatugusa sana. Kwa sababu nimekwambia ni utalii ni mtambuka.
Ndio.
Yeah.
Let's be more creative, na kama tutoe elimu lakini tupeleke elimu kwa wananchi wetu kwa lugha nyepesi, kwa kuzungumza, waone mifano yetu, na ni jambo jema.
Yeah. Ndio.
Na labda nipige neno langu la mwisho. Neno langu la mwisho mimi bana David na Charles,
Ndio.
niseme kwamba ndoto yangu kwa muda ambao nitakuwa katika wizara, nitajitahidi hasa katika kuomba Wazanzibari, hii sekta ni muhimu sana kwa uchumi wetu ya utalii. Kwa hiyo ni kuwaomba kwamba kila mmoja awe balozi wetu, aikamate hii sekta, aiembrace ndani ya moyo wake, kwa sababu tuilinde, kwa sababu sasa hivi ukitia jambo dogo tukiharibu linakwenda mbali. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi na askari wa hii sekta, na tusikubali, kwa sababu inagusa wananchi wetu sana, inagusa uchumi wetu. Hatutaki kwenda pahala tukafika pahala pato letu linaanguka, tunaumiza wananchi, sababu serikali ikikosa wananchi wataathirika. Kwa hiyo my dream is to see every Zanzibari, Mzanzibari anakuwa a good ambassador of the industry. Lakini pia tunahakikisha kwa sababu ni kisiwa, mazingira yetu tunalinda. Takataka nyingi sana kila maeneo. Kwa hiyo nataka tuje na mpango maalum, tuna declare kwamba Zanzibar National Clean Up Day, kutoka juu mpaka chini, tunaingia mtaani tunasafisha, sio fukwe tu. Tuna matakataka mengi sana ndani. Ukipita hapo pembeni kuna jaa, pita hapo pembeni kuna jaa. Kwa we need to get rid of the rubbish. Da kidogo mjini mmejitahidi, kwenye fukwe zile mbele mkita watu bado mnatupa taka. Huku upande wa Masaki angalau, lakini ukiingia huko mitaani maeneo mengine hali sio nzuri, lakini it's better. Zamani ulikuwa ukipita hapa mjini mataka mengi sana. Sasa hivi ukuti na kuna strict regulations.
Okay.
Kwa hiyo usafi wa mazingira, Wazanzibari kuembrace uchumi na muhimu katika sekta hii mama, na kuwa mabalozi wetu. Haya ni mambo ya msingi sana, kwa sababu I can't do it alone. Siwezi kufanya peke yangu. Na watendaji ndani ya wizara, sekta kubwa sana. Kwa hiyo kutoka immigration airport, mgeni akiingia, good morning, how was your day? Welcome to Zanzibar. Mgeni anaanza vizuri, oh wow, today the temperature is 30 degrees. Mgeni anaingia na furaha, akitoka nje sio papasi kakanamba, hello, is that you Mr. Joseph? Hii ndio huduma. Ushafika pale mtu kafika tu, alo bana, njoo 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 bana, hapa njoo huku. Kama ukina daa boti bandarini. Pale nje zogo kweli, nataka niongee na pachangu kule Mheshimiwa Pindi. Lile jambo lazima tulisimamie.
Yeah.
Ndio.
Kwa namna tunavyotaka kunyanyua uchumi wetu, entrance na exit ya bandarini Unguja na Dar es Salaam. Hapana.
Zogo jingi sana. Uza njugu, taxi, zogo, maji, huu blender, huu TV katoa.
Kelele.
Kila pahala yani. Inakuwa tuko kama unajua tuko pala hatutambuani.
Yeah.
Unaona? Lazima ukitoka pale nje unaona unajua pahala panaweza pakuwa pa zamani. Yani hapajatulia, lakini ile huduma unapata nzuri. Wewe unaweza kuwa umevaa shati na suruali, hujavaa ukaba manake hujavaa suti manake nini, lakini umekula kikaunda chako. Lakini mtu akikuona tu, "Good morning sir, how are you?" Sasa haya ndio tunawataka. Sema da, hawa Watanzania watu fresh.
Yeah.
Sasa entry ya mgeni anapoingia na siku anaondoka, it's very important in tourism.
Sawa sawa.
Ile la last mile anaondoka nayo. Na last mile ana own immigration na security, sio mimi. Mimi siwaoni wale tena. Washaingizwa ndani mgeni na wale watu wetu ma operators na gari yao wanaondoka zao.
Wasafi TV, Africa is watching.